Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV, imani yangu ubuheri wa afya na nikukaribisha moja kwa moja tupate kujuzana usajili wa Feisal Salum Feitoto ndani ya kikosi cha Simba Sports Club baada ya msimu wa 24 25 kumalizika, 25 26 huu hapa, na Feisal bado anahitajika sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku dili hili safari hii tajiri Mohamed Dewji ameliingilia kati na anaitaka saini ya Feitoto yeye mwenyewe, na unaambiwa Mohamed Dewji amekutana kambi ya Feitoto ili kumshawishi nyota huyo kujiunga na Simba Sports bala tu baada ya majukumu ya timu ya taifa kumalizika, ajiunge na Simba Sports kuelekea msimu wa 25 26. Na Mo amefanya kikao na kambi ya Feitoto jijini Dar es Salaam kama kawaida, ambapo ndipo makao makuu ya Simba Sports pamoja na bosi wa Simba Mohamed Dewji. Na Mo licha ya yote hayo ameweka ofa mpya ambayo ofa hiyo imepikwa ile ofa ya Young African ili kumnasa Feitoto ndani ya kikosi cha Simba. Na katika ofa hiyo Mohamed Dewji, ofa ya kwanza ni mkataba wa miaka 3, lakini ofa ya pili ni signing on fee, yani pesa Feitoto akisaini ndani ya kikosi cha Simba ni shilingi milioni 800, huku mshahara wa kila mwezi ni shilingi milioni 50 pamoja na nyumba bila kusahau gari. Hizo ndizo ofa kubwa tano ambazo Feitoto ameahidiwa na Mohamed Dewji ajiunge na kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia atapata bonus kila atakapofunga na kuasisti. Hii ilisha kumtokea pia Jose Luis Miquissone mara aliporejea ndani ya kikosi cha Simba akitokea National Al Ahly, aliambiwa akifunga dola 100, akifunga dola 200, akiassist, yani akitoa pasi ambayo itazaa bao dola 100. Kwa hiyo Feitoto naye katika mkataba wake ambao atasaini ndani ya kikosi cha Simba kutakuwa na hiki kipengele kwamba akifunga goli dola kadhaa, akiassist dola kadhaa. Lakini kumbuka kwamba ofa ambayo Yanga walitoa na waliweka mezani ilikuwa ni milioni 700 kama signing on fee, huku mshahara wake ni milioni 40 kila mwezi. Huku Mohamed Dewji unaambiwa bado yupo mjini na chochote kinaweza kutokea kuanzia sasa kuhusu dili la usajili wa Feitoto. Na dakika hii ambapo ninakwambia hili ni kwamba Feitoto bado hajasaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Azam FC, hajasaini ndani ya kikosi cha Young African, lakini pia hajasaini ndani ya kikosi cha Simba, lakini mambo mazuri yanaendelea ndani ya kikosi cha Simba. Na ikumbuke kwamba Feitoto endapo atauzwa kujiunga na kikosi cha Simba, basi Yanga watanufaika na shilingi bilioni 1 ambazo watapewa na Azam FC kama sehemu ya makubaliano yao yaliyowekwa. Lakini hilo la bilioni 1 naona linakwenda haliendi kutokea kwa sababu Feitoto anaweza kanunua mkataba wake yeye ndani ya kikosi cha Azam FC akasajiliwa na Simba kama mchezaji huru. Bwana, hicho ndicho kinachoendelea katika sakata la usajili wa Feitoto ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni katika sehemu ya comment, usahau pia kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.